감사합니다.
Asante.
평소 때는 그 임마누엘 교회에서 전국 세계로 메시지를 보냅니다.
Kwa kawaida huwa tunatuma meseji yetu kutoka kanisa la Emanueli kwenda kwenye ulimwengu wote.
이제 오늘은 LA에 있는 참 의미 있는 교회에서 세계 공동체 예배를 드리고 있습니다.
Lakini leo tunaabudu ibada ya pamoja kwenye kanisa lenye maana hapa LA Marekani.
당시 와서 우리 워크맨 목사님과 로빈 사모님하고 잠시 대화를 했습니다.
Nilikutana na kuzungumza kwa muda mchache na mchungaji Workman pamoja na mke wake Robin.
평안함이 느껴졌습니다.
Nilihisi amani ipo kwao.
그래서 진짜 목사님을 만난 것 같습니다.
Nikahisi kweli nimekutana na mchungaji.
한국에는 구원 못 받은 목사 많거든요.
Korea wachungaji wengi hawajapata wokovu.
여러분들이 이런 귀중한 시간에 오늘 하나님께서 주신 말씀을 전국 세계에서 은혜를 받아요.
Leo kwenye muda huu wa thamani tunahitaji kupokea neno la Mungu na neema duniani kote.
지금까지 역사상 가장 영향을 준 인물이 누굽니까?
Mpaka sasa atakuwa ni nani ambaye ameathiri ulimwengu wote kwa ujumla wake?
바울입니다.
Paulo huyo.
나폴레옹하고 비교하면 그렇죠?
Hawezi kulinganishwa na Napoleoni.
로마 황제하고 비교하면
Huwezi kumlinganisha na mfalme wa Rumi.
가장 쉬운 예로 세계 문화를 바꿀 정도로 영향이 있었습니다.
Kwa mfano, rais alikuwa na uathiri mkubwa hata kubadilisha utamaduni wa ulimwengu wote.
미국에서 노예를 해방한 것.
Na kule Marekani watumwa walikombolewa.
그 링컨 대통령이 했죠.
Alifanya hayo Rais Lincoln.
그 언약이 갈라디아 3장 28절입니다.
Na hilo agano ni Wagalatia 3:28.
바울이 했던 고백을 붙잡은 겁니다.
Alikamata ukiri ambao aliuweka Paulo.
어째서 이런 큰 영향을 줬을까요?
Iliwezekanaje aweze kuwa na uathiri mkubwa huo?
오늘 전국 세계에서 간절히 기도해야 됩니다. 바울에게 역사하신 하나님께서 나와 우리 교회에 역사해 주옵소서.
Lazima leo tuombe kanisa lote la nchi nzima na duniani, ile neema ambayo Mungu alikuwa nayo kwa Paulo iwe pamoja nasi pia.
주일날 딴 거 하면 안 돼요. 하나님의 말씀 굳게 붙잡아요.
Jumapili msikamate mambo mengine, kama neno la Mungu kwa udhati.
그 주일날 말씀 붙잡고 아멘 하고
Jumapili kama neno la Mungu, alafu mkiri amina, mseme amina.
회사에서 근무하다가 아멘 이래 보세요. 미친 줄 알지.
Katikati kufanya kazi kwenye kampuni yako, ukisema amina watakuwa umechanganyikiwa.
길 가다가 속으로 아멘 이제 뭐 소리 아멘 이렇게 하면요. 정신 이상한가 보다 이렇게.
Barabarani unaweza kusema amina ndani ya moyo wako, lakini ukisema kwa sauti wataona akili yake mtu huyu haiko sawa.
주일날은 아멘 하고.
Lakini Jumapili tuseme amina, tuabudu.
한수관 박사님이 이런 말을 했어요.
Dr. Han Sugang alisema maneno haya.
여자들이 남자보다 한 10년 더 산대요. 평균적으로.
Alisema kwa wastani wanawake wanaishi miaka 10 15 zaidi kuliko wanaume.
10년, 15년 더 산대요.
Wanaishi miaka 10 15 zaidi kuliko wanaume.
왜 그러냐 했더니 여자들은 가서 예배 드릴 때도 은혜 되면 아멘 한대요.
Alipoulizwa kwa nini, akasema hata wakati wa ibada wanawake wakipata neema wanasema amina kwenye ibada.
남자들은 안 해.
Wanaume wasemagi amina.
그리고 막 무슨 일이 있으면 여자들은 막 웃고 이런대.
Alafu kama kuna jambo la kuchekesha wanawake huwa wanacheka.
남자들은 잘 안 웃어.
Wanaume huwa hawacheki kirahisi.
웃음 나오려면 이를 악물고 참아.
Kama kicheko kinakuja wanabana midomo yao, wanajizuia wanaume.
여는 많이 웃고 이렇게 하네요.
Lakini hapa nimekuja watu wengi naona mnacheka.
주일날에는 진짜 아멘의 은혜를 붙잡고 답을 얻어야 돼요.
Jumapili kweli mseme amina, mpate neema, mpate majibu kweli.
바울이 어떻게 해서 그런 세계복음화를 했을까요?
Paulo alifanyaje kuweza kufanya uinjilishaji wa dunia huu?
오늘 이렇게 밝히고 있습니다.
Leo tunaweza kuona.
하늘에 쌓아둔 소망 그랬어요.
Anasema tumaini mlilowekewa akiba mbinguni.
자, 굉장한 얘기죠.
Ni maneno makubwa sana haya.
여러분, 하늘에 쌓아둔 소망 이렇게 했는데 여러분 소망이 있는 사람은 반드시 응답받습니다.
Anasema tumaini mlilowekewa akiba mbinguni. Jamani, mtu mwenye tumaini lazima huwa anapata majibu, sivyo?
소망이 있는 사람은 참을 수 있어요.
Mwenye tumaini anaweza kuvumilia.
소망이 없으면 못 참는 거예요.
Kama huna tumaini huwezi kuvumilia.
소망이 있으면 기다릴 수 있어요.
Kama una tumaini unaweza kusubiri eti.
소망 없으면 못 기다리는 거예요.
Kama huna tumaini huwezi kusubiri eti.
내가 전에 얘기했잖아요.
Nieleza aga mimi jamani.
부산에서는 제 차가 말이 너무 오래돼가지고 자꾸 뭐 시동도 꺼지고 이래요.
Gari yangu zamani Busan ilikuwa imezeeka ikawa inazimika zimika pia barabarani.
제가 말 안 했는데 어떻게 우리 교인이 알고요. 차를 하나, 좋은 차를 탁 뽑은 거예요.
Mimi sikuongea, lakini mshirika wangu mmoja akajua hilo, akaninunulia, akanichagulia gari moja zuri.
전화가 왔더라고요.
Akanipigia simu.
완전 등록해서 목사님 집 앞에 아침 10시까지 갖다 놓겠습니다.
Akaniambia, mchungaji, nitalisajili kabisa, alafu kesho mpaka asubuhi saa 4 nitaliweka mbele ya nyumba yako.
뭐 들었는데 기분이 좋더라고요.
Nilivyosikia nilijisikia vizuri sana.
아침에 새벽기도 마치고 운동을 하러 갔어요.
Asubuhi mara baada ya maombi alfajiri nilikwenda kufanya mazoezi mahali.
태종대 입구에다 제 차를 세워놨는데 어떤 여자가 빼가다 내 차를 박았더라고요.
Nilipaki gari yangu sehemu Tejong, sehemu ya beach. Mama fulani alikuwa anatoa gari lake akagonga gari yangu.
이 차 문이 쑥 들어갔고요.
Na ile sehemu ya mbele bumper ikawa imeingia ndani.
그 여자가 너무 놀래가지고 죄송하다는 거예요.
Mwanamke yule akashtuka akasema samahani.
괜찮아요.
Nikamwambia hamna shida.
아, 뭘 전화번호 달라는 거예요.
Akaniambia itakuwaje?
괜찮아요.
Akaniomba namba ya simu, nikamwambia hakuna shida.
정말 괜찮아요. 아, 괜찮아요.
Akauliza kweli hamna shida? Nikamwambia ndio, hakuna shida.
어서 가세요.
Nikamwambia nenda tu.
여자 너무 당황돼가지고
Alichanganyikiwa huyu mwanamke.
가다가 창문 내리더만 정말 고맙습니다.
Katikati ya kwenda alishusha vioo na kuniambia asante sana, asante sana.
사람 인상이 너무 좋다.
Sema unaonekana wewe ni mtu mzuri sana.
내가 그 여자한테 말 안 했지.
Mimi sikumwambia yule mwanamke.
오늘 새 차 뺀다고 말 안 했어.
Sikumwambia kwamba leo napata gari jipya, sikumwambia.
기분 하나도 안 나빠서.
Sikujisikia vibaya hata kidogo.
뭐 폐차시킨 거 받았는데 뭐 어때?
Ile gari ni la kuharibika kwa nini na napokea jipya?
소망이 있다. 참을 수 있어.
Kama nina tumaini naweza kuvumilia.
기다릴 수 있어.
Naweza kusubiri.
확실한 소망은요 반드시 성취돼요.
Tumaini lenye uhakika lazima litatimilika tu.
정확한 소망은 성취가 된다 그 말이에요.
Nimekwambia tumaini kamilifu lazima litatimilika tu.
그래서 우리에게 믿음, 소망, 사랑.
Ndio maana tunazungumzia imani, tumaini na upendo.
그래서 도대체 그러면 오늘 본문에 어떤 소망이 있을까?
Kama ni basi leo kwenye maandiko makuu tumaini lipi linazungumzwa hapa?
이게 중요하죠.
Ni muhimu.
오늘 답이 나왔어요.
Leo kuna majibu tunaona.
복음 진리의 말씀. 그랬습니다.
Neno la Mungu la injili ya kweli.
자, 굉장하죠?
Ni jambo kubwa eh?
복음 진리의 말씀. 그랬습니다.
Neno la Mungu la injili ya kweli.
이 소망.
Kuwa na tumaini hili.
많은 사람들이 건강하면 복이다 이렇게 하면
Watu wengi wanadhani kuwa na afya ni baraka.
잘못된 얘기.
Hayo ni maneno ambayo sio sahihi.
복을 받은 사람이 건강해요.
Aliyepata baraka mara baada ya hapo awe na afya, sivyo?
그렇죠? 복도 못 받은 게 건강하면요 골치 아파요.
Hata baraka zenyewe huna, una afya ni hatari sana.
뭐 돈이 복이라는데 아닙니다.
Kuna watu wanadhani kuwa na pesa ni baraka. Hapana.
복을 못 받은 사람이 돈 많으면 진짜 골치 아파요.
Mtu ambaye hajapata baraka akiwa na pesa ni hatari sana.
또 장수하는 게 복이 아니야. 복도 못 받은 게 오래 살면 안 돼요.
Na mwingine anasema kuishi maisha marefu ni baraka. Usiishi maisha marefu kama hujapata baraka, sivyo?
이 참 복음의 말씀이 소망이다.
Tumaini la kweli ni neno la Mungu la injili ya kweli.
어디다가?
Wapi?
하늘에 쌓아둔 소망.
Tumaini mlilowekewa akiba mbinguni.
자, 이걸 바울이 굳게 잡아.
Paulo alikamata kwa nguvu kitu hichi.
자, 이 소망은 어떤 일이 일어납니까?
Kwa tumaini hili jambo gani linatokea?
첫째,
Kitu cha kwanza,
나의 저주와 재앙이 물러가게 됩니다.
linafanya laana na maafa yaliyokuwa ndani yangu yaondoke menyewe.
왠지 아십니까?
Mnajua kwa nini?
2절에 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Mstari wa pili anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
은혜 반대말이 뭔지 압니까?
Kinyume cha neema unajua ni nini?
반드시 받아야 될 저주입니다.
Ni laana ambayo ilikuwa lazima watu tu wapate.
우리가 저주받아야 되는데 하나님이 은혜를
Tulipaswa kulaaniwa, lakini Mungu ametupa neema.
반드시 저주가 임하면 재앙이 와요.
Laana ikishuka lazima maafa yanatokea, sivyo?
이 재앙을 피할 길이 없어요.
Hakuna njia ya kuepuka maafa hayo.
그래서 은혜를 받으니까 이 재앙이 없어지는 거 보고 평강.
Ndio maana kwa neema ile yale maafa kuondoka, tunasema amani imetokea.
굉장히 중요한 얘기.
Ni maelezo ya muhimu sana haya.
이 은혜를 유대인이 몰랐던 겁니다.
Wayahudi hawakuifahamu neema hii.
그래서 일곱 시대 재앙을
Ndio maana walikutwa na maafa ya misimu saba.
일곱 시대 저주를 받고 후대에게는 재앙이 납니다.
Walipokea maafa kwenye misimu saba na wakabakiza maafa kwenye vizazi vyao vinavyokuja. Lazima mkumbuke kitu hichi.
하나님이 하늘에 쌓아둔 이 소망은 어떤 소망이냐? 복음의 진리의 말씀이다.
Tumaini mlilowekewa akiba mbinguni na Mungu ni tumaini gani? Tumaini la neno la Mungu la Injili ya kweli.
영원한 저주 재앙 앞에 빠지게 됐어요.
Watu wametumbukia kwenye laana na maafa ya milele.
여러분, 사실 모슬렘의 원조 누구죠?
Jamani, kiukweli hivi mwanzilishi wa Uislamu ni nani?
유대인 아닙니까?
Ni Myahudi jamani.
공산주의의 원조는 누구죠?
Na pia mwanzilishi wa komunisti wa ujamani nani?
칼 막스라는 사람이 누구죠?
Anaitwa Karl Marx. Ni nani huyo?
유대인 아닙니까?
Huyo jamani, je, sio Myahudi?
영원한 저주를
Amebakiza laana ya milele hata milele.
복음 모르면.
Usipofahamu Injili.
근데 복음 모르는 사람이 너무 많아.
Watu wengi wafahamu Injili.
복음 알면 어마어마한 겁니다.
Ukifahamu Injili ni kitu kikubwa sana hichi.
그게 2절에 보니까 우리가 너희를 위하여 기도할 때마다
Mstari wa pili anasema sisi kila tunapowaombea ninyi tunamshukuru Mungu.
하나님께 감사. 뭘 말해?
Maana yake nini?
주의 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu.
이 복음은 얼마나 두 번째입니다.
Namba mbili, hii Injili ni kubwa sana.
온 세계 저주와 재앙을 임한 막는 게 복음입니다.
Kinachozuia maafa yote kwenye dunia nzima ni hii Injili.
영적 전염병이 전 세계로 퍼지는데 선교 안 하면 안 돼요. 그래서 전 온 세계를 살리는 거예요.
Magonjwa ya kuambukiza na dunia nzima haiwezekaniki, ndio maana lazima tufanye sisi umisheni.
6절에 이렇게 되어 있습니다.
Mstari wa 6 anasema hivi:
이 복음이 너희에게 이르매 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨닫고 깨달은 날부터 온 천하에 열매를 맺어 자라는도다.
Iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia tangu siku mlipoisikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli.
이게 복음의 능력.
Huo ndio uweza wa Injili.
온 천하에
Imetokea kwenye ulimwengu wote.
저 5천 종족에 있는 흑암 저주가 무너지는 게 복음입니다.
Kinachoweza kuangusha mamlaka ya giza kwenye makabila 5,000 kule ni Injili.
그래서 온 천하에 이 저주 재앙 막는 거를 아브라함에게 약속하셨잖아요.
Maana Mungu alimwahidia Abrahamu hichi kitu cha kuzuia maafa na laana za milele.
근데 이스라엘 잘 못 깨달았어요.
Lakini Waisraeli hawakugundua kitu hichi vizuri.
이 축복은 예수님이 약속하셨습니다.
Jamani, baraka hizi Yesu aliziahidi.
부활하셔서 말씀.
Aliongea mara baada ya kufufuka.
그대로 붙잡아요.
Tukamate kama alivyoahidi.
하늘과 땅의 모든 권세를 내가 가졌다.
Alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
내가 세상 끝날까지 너희와 며칠이 아니고 항상 함께 있습니다.
Akasema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, sio siku kadhaa.
가서 모든 족속으로 제자 삼.
Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
예수님의 약속이에요.
Hii ni ahadi ya Yesu.
하늘과 땅 권세 온 세계 있는 저주 재앙이 다 무너집니다.
Kupewa mamlaka yote duniani, maana nini? Mamlaka yote ya maafa na laana kuanguka.
여러분, 복을 받으려면 축복이 먼저 오는 거죠. 그리고 축복하잖아요.
Maana nini? Atubariki si kupata baraka.
재앙 임하는 데는 저주가 먼저 오는 거예요.
Badala ya baraka kuja, laana zinakuja kwanza.
이 미국을 저주 속에 재앙에서 건져내야 되는 거는 복음밖에 없다.
Kinachoweza kuiokoa Marekani kwenye laana na maafa ni Injili peke yake.
부활하셔서 이렇게 말했어요.
Mara baada ya kufufuka anasema hivi:
만민에게 가라.
nendeni kwa watu wote,
하필이면요, 내 이름으로 귀신 쫓아내.
kwa jina langu toeni pepo,
병든 자에게 손 얹은즉 나으리라.
mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
예수님이 그렇게 말해요.
Yesu alisema hivyo,
땅 끝까지 이르러 증인.
mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
이런 축복을 온전하게 성취시킨 사람이 바울과 그 팀이었어요.
Mtu ambaye alikamilisha baraka hizi kwa ukamilifu ni Paulo na timu yake, sio?
뭘 주었어요?
Alipewa kitu gani? Tulipewa kitu gani?
놀라운 얘기가 나와요.
Maneno ya kushangaza tunayaona hapa.
영세 전에 감추어 두었던 것을 너희
Ninawapa ninyi kile ambacho kimestirika milele hata milele.
약속했어요.
Aliahidi
세세무궁토록 있어야 될 것을 지금 너희.
mambo ambayo yatakuwepo milele hata milele, sasa hivi ninawapa ninyi.
저는요, 이 깨닫고 어마어마한 응답을 진짜 연속으로
Mimi kweli mara baada ya kuona kitu hichi, majibu makubwa yaliendelea bila kukoma kwangu.
어렵지 않습니다. 그럴 시간 없어요.
Sio kitu kigumu, sina huo muda.
문제 왔다 5분 내로 끝내요. 다.
Matatizo yakija ndani ya dakika 5 nahitimisha, napata majibu.
왜냐?
Kwa nini?
축복 누리기 바빠.
Niko busy kufurahia baraka.
그렇죠. 기도에 힘 얻는 게 얼마나 많은데 바빠요.
Na maeneo mengi kupata nguvu, niko busy kwenye hayo maeneo.
생각이 많은 사람인데 그거는 좋은 건데 사람이기 때문에 그 생각은 반드시 창세기 3장에 빠져.
Kuwaza ni kitu kizuri, lakini ukiwaza sana utumbukia kwenye Mwanzo sura ya 3. Mwanadamu
기도해야 돼요.
lazima tumwombe Mungu.
얼마나 기도를 했으면 남의 말로 시간 다 보내. 그럴 시간 없어요.
Watu hawana maombi katika gani mpaka wanazungumza maneno ya watu wengine. Huo muda haupaswi kuwepo.
어마어마한 걸 약속했다.
Tuliahidiwa kitu kikubwa sana,
세세무궁토록 있을 것을 지금 너희.
yale ambayo yameahidiwa milele hata milele, sasa hivi nawapa ninyi. Ni kitu kikubwa sana hicho.
엄청납니다. 5절에 하늘에 쌓아둔 것, 이 말은 중요한 의미가 있어요.
Mstari wa 5, mliowekewa akiba mbinguni, maneno ya muhimu sana hapa.
뭡니까?
Kitu gani hicho?
왜 하늘에 쌓아뒀다고 합니까?
Kwa nini nasema mliowekewa akiba mbinguni?
예수님이 말씀하셨어요.
Yesu aliongea,
하나님 나라에 대해 40일 동안 설명하셨다.
alielezea juu ya habari ya ufalme wa Mungu kwa siku 40.
그거 주겠다는 겁니다.
Nitawapa kitu hicho manake.
왜요? 후대 재앙을 막는 것.
Kwani kwa ajili ya kuzuia maafa kizazi kinachokuja.
나에게만 있는 게 아닙니다. 온 세계 정도가 아닙니다. 앞으로 있을 후대에게 임할 저주와 재앙을 막는 것이 복음이다.
Sio tu kwangu na dunia nzima, pata kizazi kinachokuja kuzuia laana na maafa. Injili inaweza kufanya hivyo.
그래서 하늘에 쌓아둔 것이 있어요.
Ndio maana amesema mlilowekewa akiba mbinguni. Kitu gani hicho?
그게 뭡니까? 보좌의 망대를 여러분에게 주셨다.
Amewapa ninyi ngome ya kiti cha enzi cha Mungu.
보좌의 여정을 가도록 인도하셨다.
Anaongoza ninyi kwenye safari ya kiti cha enzi cha Mungu.
군데군데 보좌의 이정표를 서도록 축복하셨다.
Alafu abariki ninyi msimame kwenye mbao za malaika kila sehemu za kiti cha enzi cha Mungu.
얼마나 놀라운 일이에요.
Ni jambo la kushangaza kubwa namna gani hilo?
지금 이 시간에 예배하는 시간, 기도하는 시간, 하나님 나라 임하는 겁니다.
Sasa hivi muda huu, muda wa ibada, muda wa maombi, ufalme wa Mungu unatokea.
맞아요? 그게 진짜 응답이에요.
Hayo ni majibu ya kweli.
지금 여러분 여기 앉아 계시는데 여러분 교회와 현장 집에 하나님 나라의 일이 이루어지는 거예요.
Ninyi mmekaa mnaabudu, mambo na kazi ya Mungu zinatoka kwenye mashamba yenu ya Bwana na kwenye maeneo yenu kule.
믿으셔야 돼요.
Aminini kitu hicho.
앞으로 5천 종족 어마어마한 문제 일을 겁니다. 믿으셔야 돼요.
Kule mbele mlango mkubwa wa makabila 5,000 unafunguliwa. Aminini kitu hicho.
그러면 중요한 결론을 내겠습니다.
Kama ni basi, hitimisho la muhimu linatoka hapa.
도대체 이 지금 하늘산 소망이 복음의 진리의 말씀이라고 했어요.
Mlilowekewa akiba mbinguni na tumaini ni nini? Ni neno la Mungu la injili ya kweli.
이게 뭡니까?
Kitu gani hicho?
목사님도 설교 잘하면 역사 일어납니까? 아닙니다.
Mchungaji akihubiri vizuri kazi za Mungu zinatokea? Hapana.
복음 진리의 말씀이 있어요.
Neno la Mungu la injili ya kweli lipo.
이걸 놓치면 안 됩니다.
Lazima uhubiri hilo.
절대로 놓치면 안 됩니다.
Usipoteze kitu hicho.
복음 진리의 말씀이 하늘에 쌓인 소망입니다.
Neno la Mungu la injili ya kweli, tumaini mlilowekewa akiba mbinguni.
자, 우리가 내가 지금 자, 편지를 보냈다 합시다.
Labda kwa mfano tuseme sasa hivi nimetuma barua kwa huyu mtu.
편지 보낼 이유가 있어요.
Iko sababu ya kuandika barua.
앞에 사랑하는 누구 잘 있어서 다 헛소리예요.
Kwa nini nikaandika fulani naye kupenda mpendwa, yote maneno yasiyo na maana hayo.
그렇죠? 건강히 기도합니다. 다 헛소리예요.
Na kuombea uwe na afya ni maneno ambayo hayana maana kwenye ile barua.
하려고 하는 말이 있는 거예요.
Yako maneno ambayo yanakusudiwa kuzungumzwa pale kwenye ile barua, si ndio?
그렇죠? 성경은 하시려고 하는 말이 있어요.
Biblia ina maneno ambayo imekusudia kuyazungumza.
베드로전서 1장 9절에 믿음의 결론은 영혼 구원이니라.
Petro wa kwanza 1:9, katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
성경 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 뱀의 머리를 상하게 합니다.
Mwanzo 3:15, uzao wa mwanamke atakuja atakiponda kichwa cha nyoka.
예수 그리스도께서 사단의 권세를 깨뜨릴 것이다.
Yesu Kristo atakuja atavunja mamlaka ya shetani.
성경 잘 붙잡아야 돼요.
Kamata Biblia vizuri.
딴 말 다 헌질이에요.
Maneno mengine yote hayana maana.
그럼 복음 설명에 있는 사건이지.
Hayo inaelezea tukio hilo husika.
심부름 시킬 때 말이에요.
Unapomwagiza mtu, unapomtuma mtu,
이 서류를 누구에 갖다 줘.
material ya document hizi mpelekee mtu fulani,
그리고 빵도 사 먹어.
alafu chukua pesa ukanunue na mkate ule.
그러면요, 빵은 안 먹어도 돼.
Basi kama ni hivyo, sio lazima ule ule mkate.
이걸 잘 갖다 줘야 돼.
Lazima upeleke hizi document vizuri, si ndio?
그리고 이건 아무데나 놔놓고 빵,
Unaacha hizo document, unaanza kwanza tu mkate, mkate.
빵 사먹으라 했지.
Lazima nile mkate.
빵.
Mkate.
이래 돌아다니면요, 그거는 다시 일 시키면 안 돼. 그렇죠?
Ukitembea unazunguka hivyo hautatumwa tena.
예수님 성경에 뭐가 중요한 걸 알아야 돼요.
Yesu alisema tufahamu kitu gani cha muhimu kanisani kwenye hekalu.
양의 피 바른 날 나오게 될 것이야.
Siku mtapopaka damu ya mwana kondoo mtatoka kule Misri.
또 포로됐어요.
Wakawa mateka tena.
처녀가 잉태하여 아들 낳을 것이니 그 이름을 임마누엘.
Bikira atachukua mimba, atazaa mwana, atatoa jina lake Emanueli.
하나님이 우리와 함께 하신다. 그보다 더 큰 답은 없어요.
Hakuna majibu makubwa zaidi ya Mungu kuwa pamoja nasi.
하나님이 나의 산업에 함께 하신다. 그보다 더 큰 축복이 없는 거예요.
Hakuna baraka kubwa zaidi ya Mungu kuwa na mimi kwenye biashara yangu.
그런데 로마 속국들 때 예수님이 또 물었습니다.
Lakini wakatawaliwa na Warumi. Yesu anauliza tena,
가이사 황제와 빌립 왕의 이름을 합쳐가지고 만들어놓은 동네 가이사랴 빌립보에서 물었다는 거예요.
mji uliounganishwa kwa majina ya wafalme wawili, mfalme Kaisaria na Filipo, Kaisaria Filipo. Anawauliza pale, anauliza nini?
의미 있죠? 사람들이 나를 누구라?
Watu na mimi kuwa ni nani?
다 틀린 대로.
Wote walijibu visivyo sahihi.
그때 베드로가 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다.
Wale Petro anakiri, Bwana wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
예수님이 깜짝 놀란 모습으로 축복하셨어요.
Yesu anambariki kwa taswira ya kushangaza sana.
바요나 시몬아, 네가 복이 있다.
Heri wewe Simoni Bar-Yona,
이거는 사람에게서 배운 게 아니야.
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia, hujajifunza kwa mtu, Baba yangu amekujulisha haya.
하늘에 계신 내 아버지시니라. 너는 베드로라.
Wewe ni Petro,
이 반석 위에 내 교회를 세우리라.
na juu ya mwamba huu nitalijenga mimi kanisa langu.
흑암 권세, 음부의 권세 널 이기지 못할 것이야.
Mamlaka ya giza ya kuzimu hayatakushinda.
내가 천국 열쇠를 줘.
Ninakupa funguo za mbinguni.
자, 잘 들으세요.
Sikiliza vizuri.
이래놓고는 아무 입을 말하지.
Mtu anaacha hilo, alafu akawaambia msimwambie mtu yote.
이게 뭡니까?
Maana yake ni nini?
그렇게만 널리 전해 이래야 될 거 아니요?
Mara baada ya kwamba vile singewaambia waeleze, lakini anawaambia msimwambie mtu yeyote.
아무 입도 말하지. 자, 복음 진리의 말씀을 잘 붙잡아야 돼요.
Lazima tukamate vizuri neno la injili ya kweli.
부활하셔서는 반대말 해요.
Mara baada ya kufufuka anaongea kinyume chake sasa, si ndio?
그렇죠? 만민에게 가.
Nendeni kwa watu wote, mataifa yote.
모든 족속이 땅 끝까지 가.
Nendeni kwa mataifa yote, kwa watu wote mpaka mwisho wa nchi.
내가 너와 함께하겠다.
Nitakuwa nanyi, nitawapa uweza.
능력을 주겠다. 그러면서 감람산에 불러서 중요한 말씀.
Mara baada ya hapo anaita mlima Mzeituni, anaongea maneno ya muhimu sana kwao.
이게 이제 중요합니다.
Hapa ni muhimu sana.
그 이전에는 나가지 마라.
Kabla ya hapo aliwaambia wasiende popote, msiseme chochote.
말하지 마라. 예수님이 공생애 3년 싹 바꿀 거예요.
Alielezea kwa miaka 3 mambo ya kubadilisha tu Yesu, si ndio?
그렇죠? 지금 세계교회는 예수님이 바꾸라 하는 것만 안 바꾸고 하고 있습니다.
Sasa hivi kanisa la dunia linafanya yale ambayo Yesu aliwaambia wabadilishe, hawajabadilisha.
일곱 번의 이름은 용서하는데 절대 용서 안 합니다.
Alisema tusameheane 7 mara 7, lakini watu hawasameheani.
하지 말라는 것만 하고
Wanafanya yale ambayo waliambiwa wasifanye.
있어요. 본격적으로 감람산에서 중요한 말씀.
Anaongea maneno ya muhimu sana kamilifu pale mlima wa Mizeituni.
갈보리산에서 다 이루었다.
Mlima wa Kalvari alisema imekwisha.
여기서 시작돼야 돼.
Mambo yanapaswa kuanzia hapo.
다 이루었는데 왜 나는 어렵습니까?
Kwa nini imekwisha lakini mimi na mazingira magumu?
여기에 답이 있어.
Hapa jibu lipo.
다 이루었는데 왜 나는 가난합니까?
Kwa nini imekwisha lakini mimi maskini?
난 그래서 딴 데 못 가고 현장으로 왔어.
Ndio maana mimi sikwenda sehemu nyingine, nilikwenda shamba la Bwana tu.
여기서 모든 축복을 다 찾아요.
Nikakutana na baraka zote huko shamba la Bwana, si ndio?
그렇죠? 기도하셔야 됩니다.
Mwombeni Mungu.
그래 놓고는 감람산으로 부르신 겁니다.
Mara baada ya hapo anawaita mlima wa Mizeituni.
지금부터 보좌의 여정을 가는 거야.
Kwa sasa mnakwenda kwenye safari ya kiti cha enzi cha Mungu.
그러려면 너는 파수꾼이야.
Ili muwe hivyo lazima muwe walinzi.
순례자야.
Ninyi ni pilgrim.
그래서 보좌의 망대 설명했고
Ndio maana mna ngome ya kiti cha enzi cha Mungu.
보좌의 이정표 설명했거든.
Ndio maana naelezea mbao za mwelekeo za kiti cha enzi cha Mungu.
자, 진리의 말씀 잘 잡아야 돼요. 예수님이 주신 거 다 놓쳐버렸는데 어떻게 됩니까?
Mambo yanaendaje kama napoteza vyote ambavyo Yesu alitupa? Tukamate vizuri neno la Mungu la injili ya kweli.
그래서 저는 이거 깨닫고 이거 기도만 해요.
Mara baada ya kugundua kitu niliomba maombi haya tu.
그러면서 기도하니까 일곱 망대가 보이더라.
Na nilipoomba nikaona kweli zile ngome saba.
자꾸 하니까 이 기도를 계속 하니까 일곱 여정이 보여.
Nilipoendelea kuomba maombi haya nikaona zile safari saba.
자, 가는 곳마다 부흥되는데 뭐가 일어났냐? 일곱 이정표가 보여.
Kila nilipokwenda uamsho ulitokea, nikaona zile mbao za mwelekeo saba.
하셔야 됩니다.
Lazima mfanye kitu hicho.
이 지금 어마어마한 것이 하늘의 소망으로 쌓여있다 그 말이에요.
Hii kitu kikubwa namna hii kule mbinguni ni kimewekwa kama akiba mbinguni.
반드시 이루어집니다. 그러면 예수님이 말씀하는 일을 쳐다보면요, 내 속에 하나님의 망대를 세우라. 이 말이거든요.
Ni kipengele ambayo Yesu aliongea yote inamaanisha mimi kujenga ngome ndani yangu.
100% 준비시킨 거죠.
Aliwapa maandalizi ya 100%.
내 가는 길에 주께서 함께 하실 거 약속했어요.
Aliahidi Bwana atakuwa na mimi kila njia ambayo ninaiendea.
일곱 여정 100% 현장이지.
Safari 7. Shamba la Bwana 100%.
그리고 갈보리산에서 로마까지 일곱 이정표.
Alafu mbao za mwelekeo 7 kutoka Kalvari mpaka Rumi.
100% 시스템 준비한 거
Kuandaa, aliwaandalia system.
가지셔야 돼요.
Muwe na kitu hicho.
그러니까 진리의 복음의 진리의 말씀.
Neno la Mungu la injili ya kweli.
그게 우리의 소망이에요.
Hilo ndio tumaini letu sisi.
왜?
Kwa nini?
반드시 이루어집니다.
Lazima litatimilika, ndo maana.
내일 얘기하겠습니다만은 이 교회에서 붙잡아야 될 게 뭡니까?
Ingawa kesho nitawaambia kanisa hili mnapaswa kukamata kitu gani?
예수님이 화를 내시면서 상을 뒤엎은 적이 있어요.
Kuna wakati Yesu alikasirika huku akipindua meza za watu.
어딥니까?
Wapi hapo?
거기가 이방인의 뜰입니다.
Kule kulikuwa ni kumbi za wa mataifa.
거기가 아이들의 뜰입니다.
Kule palikuwa ni kumbi za watoto.
거기가 치유하는 기도의 뜰입니다.
Kule palikuwa ni kumbi za uponyaji za maombi.
그걸 다 장사한다고 없애버렸어요.
Aliondoka kwa sababu alikuwa anafanya biashara pale.
예수님이 뒤집은 겁니다.
Yesu alipindua meza zao.
이 교회 여러분이 세 가지 뜰을 세워라.
Jengeni kumbi tatu kwenye ile kanisa jamani.
기억해야 됩니다. 내일 설명하겠습니다.
Lazima mkumbuke, nitawaelezea kesho.
왜 40일 동안 집중시켰어요?
Kwa nini aliwapa umakini wa siku 40?
금토일 시대를.
Fungua msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Si ndio?
그렇죠? 집중 안 하면 안 돼요.
Huwezi, lazima ufanye umakini.
왜 마가다락방에서 은혜 받게?
Kwa nini aliwapa neema pale orofani kwa Marko?
묵상 시대를.
Fungua msimu wa Holy Meditation.
그렇죠?
Si ndio?
하나님 능력 아니면 안 돼요.
Mbali na uwezo wa Mungu haiwezekaniki.
부흥될 수 봤어. 내일 얘기할 때는 부흥될 수밖에 없어.
Kesho nitaelezea na haina budi bali kutokea uamsho tu.
1부, 2부, 4부 막 예배 드리세요.
Abuduni hata ibada ya kwanza, pili, tatu mpaka ya 4.
구원받은 사람 꽉 차서
Waliopata wokovu wajae.
안 고쳐주니까 그게 못 가는 거예요.
Sababu wapone kule hawaendi watu.
병들게 만드니까.
Sababu wanafanya kuingiwa na magonjwa. Si ndio?
그렇죠? 치유하라 치유.
Wapeni uponyaji.
그리고 렘넌트들이 와서 힘 얻어야 돼.
Remnant waje wapate nguvu.
그게 아이들의 뜰.
Wanaita ukumbi wa watoto.
뭐 해야 됩니다.
Lazima tufanye hivyo.
많은 영적 문제가 있는 사람들이 와서 치유받아요.
Watu wenye matatizo mengi ya kiroho waje wapate uponyaji.
이걸로 24.
Fanyeni masaa 24 kwa jambo hilo.
그러면 25라고 하는 하나님의 나라 임합니다.
Kuna ufalme wa Mungu wa masaa 25 utawajia juu yenu.
영원이라고 하는 하나님 나라의 일이 이루어집니다.
Kazi za ufalme wa Mungu zinazohusu milele zitakuwa juu yenu.
지금 우리 한국과 세계 전 지역에 이 언약을 잡으셔야 돼요.
Sisi tukamate ile agano Korea Kusini, dunia nzima na maeneo yote tukamate agano hili.
하늘에 쌓아둔 소망,
Tumaini mlilowekewa akiba mbinguni.
보좌에 쌓여진 소망,
Tumaini ambalo limewekwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
아무도 막을 수 없는 능력으로 임할 하나님의 말씀.
Neno la Mungu ambalo hamna yote ambaye anaweza kulizuia, ambalo lazima lije tu juu yetu.
주일날 하루 종일 기도하시다가 능력 체험하기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na bariki kwa jina la Yesu Kristo. Jumapili baada ya kuweka umakini wa maombi na mpate uweza, tuombe.
기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
오늘 치유되는 날이 되게 해주옵소서.
Ruhusu leo ikawe siku ya kupata uponyaji.
영적 서밋이 되게 해주옵소서.
Ruhusu tukawe vilele wa kiroho.
모르는 병까지 고쳐지는 역사가 일어나게 하옵소서.
Kazi Mungu za kuponya magonjwa yetu yale ambayo tuyajui zikatokee.
참된 소망이 우리에게 있게 하옵소서.
Ruhusu Mungu tukawe na tumaini la kweli ndani yetu.
하늘에 쌓아둔 소망이 우리의 것이 되게 해주옵소서.
Tumaini ambalo tumewekewa kama mbinguni, Mungu ruhusu likawe letu.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo.
아멘.
Amina.